Mwendo wa saa 4 asubuhi, makumi ya vijana, wanaume pamoja na kina mama walianza safari yao katika uwanja Kawaya mjini Masii, kaunti ya Machakos, na kuzunguka wakifanya kampeni hadi katikati ya mji huo. Yote haya yakiwa ni katika harakati za kuadhimisha siku Ukimwi Ulimwenguni, hafla iliyoongozwa na shirika la Manee Kenya kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Machakos. Dorcas Musyoka kutoka shirika la Manee Kenya akibaini kuwa ni jukumu la kila mmoja kuelimisha wananchi kuhusu ugonjwa huu.
Tukumbuke mimi na wewe tuko na jukumu ya as an NGO, as a church, as a government, each one of us tuko na jukumu la kuendelea kuelimisha wananchi na mtu yeyote juu ya huu ugonjwa. Za wakaaji wa Mwala, as an NGO we do advocacy against GBV, gender based violence, na Mwala sub county, as per the records, the issues are very high. So tunahimiza wazazi nyumbani, mtoto akirepiwa ufai unyamaze, unafaa uchukue hilo jukumu upeleke mtoto hospitali.
Ningeomba tu kwa upendo wale wameambukizwa wapende wenzao, wasiendelee kueneza kwa wananchi. Na kama wewe unajua status zako hujaambukizwa, naomba wewe uendelee kujikeep na kukaa vizuri. Kama unataka kuenda kufanya hiyo mambo, chukua protection kama uko na mwenzako.
Hata hivyo, katibu wa afya katika serikali ya kaunti ya Machakos Simon Mwako Simba akitaja idadi ya wanaume wanaojitokeza kupimwa maradhi haya imepungua ikilinganishwa na ile ya wanawake.
Takwimu zile tuko nazo zinaonyesha ya kwamba wanaume wetu katika kaunti yetu ya Machakos, sijui ni kwa nini wengi hawataki sana kwenda kupimwa, kwa sababu ikiangaliwa vizuri sana kutoka mwaka uliopita Aprili kufikia mwaka huu wa 2024, kati ya watu wote ambao walipimwa katika hospitali zetu ambao ni karibu milioni 9.5, wanaume tu walikuwa idadi ya karibu milioni 2. That one translating to around 28%.
Mkurugenzi wa afya katika kaunti ya Machakos John Nyamboga akisema mada ya mwaka huu ni kuhimiza mtoto wa kiume kujitokeza na kupata ushauri pamoja na kupata matibabu.
Taarifa zinaonyesha kwamba kwa wanaougua virusi vya ukimwi wanaume wengi wanaweza kufa kwa sababu inaonekana kwamba wanaume hawapendi kwenda hospitalini kupata matibabu, kwa hivyo wameathirika kwa kiwango kikubwa.
They remember there is
Ukiweka unaondoka unaenda kukaa.
Isaac Musyoka, Undugu Jamii.